Hey, mchungaji, si wewe ndio juzi ulikuwa unavunja vunja mapepo hapo.
Hmm?
Na leo uko na kinyasi.
Eh?
Wachungaji mko na umio, acha nikuambie.
Huwezi niamini.
Kwani mko na vunja vunja ulikuwa unavunja vunja maisha?
Ya, nikikuwa na suti ndio utaniamini, nikikuwa hivyo huwezi niamini.
Ah, siwezi kuamini, acha ni kama mtu tu sehemu gani.
Nipe taka hiyo moja. Nakuja saa hii. Krismasi, Krismasi nana. Ndiye kondoo wa Mungu hapa hivi, wacha nichomoe vitu hapa hivi.
Sasa na.
Nimepita hapa kwa niambia sijui ati Yesu nilikuwa kwa deliverance, ati sijui ati nilikuwa na suti. Nimekuja nayo ndio nikumbuke.
Asi ni kama umeomba ama.
Naomba nini ndio nilikuwa nayo. Sikiza.
Unakuwa na moja.
Nataka kutabiria ndio ujue mimi ni mtumishi wa Mungu. So umekaa chini.
Ulijua aje?
Yeah. Ndio ujue kitu naona vision. Kanisa nilikuwa na mipango kwa hiyo delivery, nilikuwa siku ile nikatabiria watu nikawaambia mko mnaenda ng'ambo. Mnaenda ng'ambo. Nikawaambia kama unajua uko na shamba hata kama ni eka 5, uza eka 3, leta pesa, nikutafutie visa ng'ambo direct. Hii mambo ya kusema sijui oh, unajua nyinyi vijana mmekuwa na maneno sijui ati oh, ati pastor akitaka gari ati anachangiwa pesa. Ati mimi nikitaka gari ati mimi naambiwa oh ati piga chini maombi nikuombe, sikuombei. Hakuna kile nakuombea. Nataka kila kitu kwa reality, unaona? Kitu yenyewe iko ni moja. Bwana asifiwe sana. Nakwambia una shamba eka 5 unauza 3 na kutafutia visa. So huko ng'ambo. Hapo kweli utakuwa mpika magoti nikuombea utafute pesa kweli?
Haki hiki ni gani wiki tu direct. Unamaanisha tutumie tu bei bill, weka hapo bei bill uombe pesa kuliko kuomba mashamba ya watu.
Mimi sitaki kuharibu makondoo za Mungu. Unasikia? Kunyang'anya makondoo za Mungu.
Au unajifunga kama wale wa msondo wale.
Hakuna. Hii wito imenikujia kabisa kama mtumishi wa Mungu wa kanisa ya Funguka Macho Uone. Acha nikwambie kitu moja. Unaenda ng'ambo.
Na sasa kaiki mimi na vile niko hivi nafikiria kufanya nini kawe ni mchungaji.
Umeshika simu kwa mkono? Umejuaje kama umeshika? Nimejua aje kama umeshika simu kwa mkono?
Hey,
Ingia kwa M-Pesa hapo.
nifanye kwa M-Pesa?
Kwa M-Pesa unaenda hapo send money ama send tuma pay bill ama buy food. Unafinya hizo namba zenyewe kwa screen hapo chini zinateremka hivi. Unaona? Jina italeta Funguka Macho Uone mbele.
Lakini wachungaji mko Acha nikwambie tu wachungaji nyinyi, mchukue majembe mwanze kulima, mwache wizi.
Church.
Usi wizi haisaidii.
Vijana hii ndio inafanya hamutaki kwenda mbele. Na mtaenda mbele, acha niwaambie kusema kweli.
Kwa hiyo acha nikwambie tangu
Hauwezi nifanye niende nivae suti ama niombe suti ya wenyewe nikuje hapa hivi nakuja kuhubiria, alafu unaniambia ati wachungaji. Kwani ndani suti ni ya shilingi 10? Mtu mwenye nimeomba nampelekea pesa gani? Kijana, hebu weka pesa kwa M-Pesa hapo.
Na ulisahau hata kumuomba viatu.
James, ni nini mbaya? Sisi tuliokosea nini serious James? Mtaona mbinguni siku gani jamani?
Lakini wacha nikwambie tu, kuja na mbinu nyingine.
Mbinu gani jamani? Suti ndio nimefunga na ndio angalia viatu korofa chini kutoka chini ndio unaanza kuniambia ati mbinu nyingine. Mbinu gani nyingine? Wacha nikutabiria mwisho. Umevaa Crocs.
Ai, lakini umeniona.
Ah, mimi nimeangalia huku nimejua kwa mfano
Nitabirie vile nitaunda mapesa, uniombe vile nitaunda pesa.
Aya, niko nasema mwisho na sitarudia tena. Umevaa sweta ya kulalia.
Ai, yeah.
Sema uongo kama ni ukweli ama si uongo. Umevaa sweta ya kulalia.
Na hii ndio nilikuwa nalala nikiota tu kuna pesa itakuja ni.
Haya kijana, mimi niko naangalia huku kando na kutabiria mwisho. Hii ni dread. Ingia kwa M-Pesa hapo, weka pesa haraka haraka, mimi nikutabirie mambo yako usonge mbele jamani.
Wewe enda, niko nakuwekea kwa simu.
Watoto wa siku hizi bwana, hamtaki kushughulika na hamtaki kusaidiwa.
Unajua vitu vya kuomba havistiri sana.